Quotes all over. That is a married woman flirt. Jamaa akamwambia, "You forgot to state all over, vertically, horizontally and financially." Ati, "Oh boy, niue bas. Nothing excites my clitoris like a tall black African man with a taste like yours." Sema wanafunzi wa USIU, USIU gang gang, man. Wana chill, but quite a chill place. We should try Riara. Ama any place. Aish. Kunaweza soma kweli? Sasa ni hi. Hello, hi. Acha tu niseme hi, sina ubaya. Uko poa? Ah, sina ubaya. Hello, hi.
Hi.
Uko poa? Actually, I'm a content creator, sina shida. I don't know if you know a face like this, ama ni familiar, na si familiar.
Oh.
I've seen it anywhere? Oh, my bad. Siwezi wa blame, maybe it's me who is not working hard. Anyway, we are not doing content. I'm with this team.
Yeah,
So it's important I'm with them, but it's not recording, usijali.
Okay.
I happen to be representing Kenya in a certain competition. Ndio maana na create awareness. I've been walking throughout the city ama all over Kenya pia. I'm trying to create ile awareness because we are going for a competition ya young content creators in Africa. Sijui kama mmesikia kitu kama hiyo.
Creators.
Ama you fan of content ama TikTok, YouTube?
Eh, labda
No.
Hai.
Pigala.
Mi sijasikia.
Sijasikia.
Sijawahi ona.
No, ni sawa tu, inaeleweka. Unajua our bad, ndio maana tunajaribu. It's very unfair ku represent watu hawakujui. So it's important for me kufika kwa ground. If I'm not known, pia siwezi kaa kwa nyumba nijulikane na sijulikani.
So unajiitaje?
So I've taken, This is part of my job, but ni very important umeuliza hivyo. This is what I do. Maybe pia you don't know me na mmesikia pia.
Hapa tutabondwa.
Ah, mnaweza songa tu hivi tafadhalini tu. Sorry sir.
Pigala hapa.
Oh, sorry. Maybe you've seen a thing like this somewhere. Or maybe you've not seen it. Maybe utaniambia. Ever heard of a thing like this?
Ah, kuna boys wangu na watchingi.
COMRADES FLAVOUR. Mami, hujaisikia?
Boys wangu.
No, mi sijasikia.
Ana mention.
Kwani? Oh, na wewe hujai watch mazo. Okay, sina mengi sana. One thing, one favor I was asking you for.
Eh.
Hata tuko na wifi hapa tu, mtu subscribe. Nataka the next time tukitembea tukipita, we are known.
Ndio simu.
Mwamuzi juu ya simu. Hapa ni Facebook. Hapa naona tu mapolitics.
Comrade
Naja, wewe umesubscribe?
sana kitambo mimi fan wako.
Hao watu wananiambia waja subscribe, hata nashangaa kwani sijulikani.
Mimi ni fan wako.
Yeah.
Hata na utiki kila siku. Hata jana kila siku.
Thank you sana. So mkubwa, unaona ni nyinyi tu ndio mnalala kwa class.
Sasa.
Hata niwaekee hata wifi hapa. Wifi is present hapa full sana.
Mm.
Eh, tena nikutafutie uone. Mkuu, wewe ulitujoin siku gani?
Kitambo niko na miaka karibu 3 hivi tangu anza.
Kwani kila kitu.
Na watching kila kitu yako. Eh, hata hii ya mtu ya nini nilikuwa na watch jana huyu wa Botswana jana usiku.
Nimeshukuru sana. Wa Botswana.
Tumekutana, nimefurahi sana hata naambia wife nimempigia. Anakutafutanga wife.
Shukran sana.
Nimwende umchinje mweke kitu.
Vile nafaa.
Sawa, taonana hata job.
Haya.
Bebe, ni kama utaanza kunishtua hizi maneno sasa.
Ah, ndo. Yo,
Mm?
Okay, mi sijawahi ona hii.
ndio hiyo nimefika.
Eh, okay.
Mnaona kina nani? Ni very important by the way. Si umeona si kitu ati nawadanganya.
Eh, mm,
Ndio hii subscribe 496K subscribers and we are celebrating our fifth anniversary this year.
mm,
So I invite you as a family, wewe na your babes come.
ah, right.
Ng'ombe zitakufa kwa wingi, watu watashiba kwa wingi, chakula kwa wingi.
Mm,
I don't know if you love food, but sasa usiache unge subscribe mkubwa, usiache babe peke yake ndio subscribe surely.
mm. Ah, simu yangu moto iko chini kidogo, lakini
Do you know, jaribu tu, ng'ana tu, ng'ana tu.
sawa. Na ndio inalipia vitu hapa pale.
Mko kwa ma strolling strolling ama mko your early Valentines?
Zilikuwa tunaenda tu shughuli kidogo then turudi.
Aha. Okay.
Ah, ndio tunapanga panga.
What is your babe serving on the table?
I'm telling
Yeah.
Plan yako ni gani?
you my God.
Hii mute tu hata isikupigie kelele.
Oh, ah, sawa nime
Yeah. Acha nikuonyeshe hii bell ndio napenda.
Unaenda unaona ibe.
Oh yeah, notifications eh. At least hiyo najua.
Anapendanga ndio nataka anytime you are having a stroll like this, tukiweka kitu ukisikia ngling up.
Sasa yeah. Mm.
Na pia nataka mni wish well because the people I'm going to have competition with see every Tom, Dick and Harry. They are the who are who's in Africa. But tumejiamini sana pia sisi. We believe we have brain like theirs, legs like theirs, head like theirs.
Mm. Tutaweza kuvote.
Hakuna The best way you can vote is to be live on that very particular day.
Tutakuwa na njia. Ah.
You may tune saizi.
Eh.
I'll be giving you the exact date. It will be on March. Mtaiona, mtaiona. Ndio maana nimekwambia hiyo notification.
Tanikumbusha. Mm.
Utaona Angli, utaona Comrades Flavour live in South Africa, utajua probably iko hapo. Nikisema oye oye hapo, at least I feel at home. I'm representing one of my own, si ndio? Kama nakaa naenda kuanguka pia mnaniambia.
Yeah.
Yeah. Si unaona hata huyo ni fan. Nimenotice ni nyinyi tu si mafans. But at least people begin as strangers, then they end up as great friends.
Tumekuwa fine from now.
Yo, pleasure sana and I really appreciate you guys.
Yeah.
Mm.
Na by the way, I wanted to ask you something. It's barely 3 days or 4 days to Valentine's.
Eh.
Because our channel majorly, si feel comfortable nikiwa na hiyo side. Hebu kweni tu na hii side in case of any.
Oh, tukae hivi pia.
Sasa acha mimi nikae na hivi.
Yeah.
Na nataka kuuliza hata kabla niwaambie kitu, nataka kuuliza swali fulani tu dakika moja tu.
Sawa. Comfortable hapo.
What is it's barely 3-4 days to Valentine's. Our main program yenye tumesema ati initiative we may take as a channel because we do family content. It is a lovers channel and that is why tunasemanga Comrades Flavour, where we bring families together and we flavor their marriages.
Mm. Okay.
But you know bado ni girlfriend boyfriend. How many weeks together?
Tujakaa sana.
How many weeks?
Like, let's say 3, 2 years.
2 years.
Hiyo ndo hamjakaa sana. Mimi nilidhani nikisema weeks nitasema 2 weeks, 3.
Maybe ni juu anataka tukae forever.
Stay, sing under the same roof ama mna stay separate?
Under the same roof.
Mimi nakaa 60 years.
To 16.
Si-
Yeah, it's not like
Same roof.
Mm.
Si mtapata watoto mapema sana mkiriski hivyo the same roof.
Aya. Hata tuko naye bro.
Mko na?
Ai, si hatuchelewani. Kamoja kajunior.
mapema ndio best.
Hii hata siwezi waacha hivyo. Hii I just want to ask you something. Mwambie what are you shy before the camera? Hii ni ya kuadvise tu watu, si any personal question.
Ah.
It is just something general.
Mm.
You tell me maybe as a way of also encouraging watu huko sana. How is being a dad?
Mm.
How is being a man? Is it a good thing? Is it sweet?
Mm.
Is it na pia nione kama naweza wapanga Valentine's tuone what we can come out of it.
Mm.
Acha nikuwekee hii.
Okay. Sawa.
Na naomba tu utanirudishia tu in case umemalizia nimeweka vibaya.
Mm. Mm.
Kuna watu wengine wana ni intimidate hadi wanakimbianga na nini yangu
Oh. Ukimbia na mic.
na mic yangu. Mami, wewe utashare na sisi. Hii sema tu kwa kamera akuja.
Ehe. Ehe.
Nani akuje katikati?
Eh,
Baby girl, baby girl akuje
Yeah.
eh, kuja.
hapa.
Tatoka.
Tuko sawa na hapo?
Oh, unataka tuongee pale?
Rudi nyuma kidogo. Eh, hii nataka tu mniambie. Ah, wewe kuja mbele.
Oh.
Yeah.
Ehe.
Ah, nikae katikati.
Ah, kumbe hii content inakuanga kazi.
Nimeambiwa so boy child akuje, mimi nikae katikati because of color.
No.
Rudi juu kidogo mami.
Ehe.
Yeah.
Hivyo.
Hapo iko sawa. So hii ni kazi, si mchezo.
Eh, ndio naona bwana. Si mchezo.
Na unajua pia getting opinion from different people, alafu watu wengine ni rude, watu wengine ni roho chafu, watu wengine wako vile wanataka pita.
Mm. Yeah.
Just pita tu, there is no problem.
Mm. Mm. Mm.
Uko poa? Have you subscribed?
Yet to subscribe, I'm not sure.
Have you seen a face like this?
Barely, barely.
I don't know. Ndio hiyo unasalimia.
Oh, hello.
Check, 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 check Comrades Flavour.
Hey, have a firm handshake.
The only flavor in the city.
Let me subscribe real fast.
Thank you. I love guys like these ones when they are very supportive.
Yeah. No, very supportive. So babe, unaonaje?
And you tell a friend to tell a friend.
Tumsupport pia sisi. I hope haita take long lakini. Anyway,
No, take your time. Uliona tu chini ya maji.
nakaa cute.
There is even a episode nimefanya hapo in front of your gate, you'll see. Sawa.
Umetulia tu.
Name, pleasure.
Okay.
My pleasure.
Steve.
Steve.
Sawa.
Take care, man.
Take care. Take care.
Wazi.
So, tulikuwa oh, we were talking about you are not dad, which congratulations by the way.
Thank you, thank you.
And you are a mom. Congratulations, because siwezi kukugreet, you would not be a dad if it were not for her.
Takunywa tu maji.
Yeah.
So how is it being a young dad size?
It's a big joy and a blessing for sure. Inani motivate sana kujituma. Yeah, inani motivate sana. I mean, yeah.
Kuna vitu zimechange kwa life yako saizi so far as a dad compared to when you were just a kijana?
Yeah, kwanza the mother makes me very happy. And
Sijali faces, they'll always make you very happy. The time they'll decide to make you very sad, pia they'll do it equally.
No, we are not planning for that.
Akona tumacho twake.
Hmm?
Baby boy amechukua tumacho twake.
Mtoto ni wake ama ni wa jirani? Ah, lazima pia
Ni wetu, mtoto ni wetu.
As chairman pia wa Boy Child Association who is yet to hold a boys club on men's conference on when? On Saturday. I have to ask that question because out of we had done a very detailed research. Don't ask me the source, but just know they're very detailed and accurate. Out of 10 families, 6 kwa our kind of the right father wameekelewa. Out of 10, 6 wasichana wameekelea watu. It's very sad.
But unfortunately, I'm not one of them.
Hebu nione picha ya huo mtoto. Hebu nione picha ya huo mtoto tufanye DNA haraka haraka tuone if you should be planning for this Valentine.
Cancel.
Oh, yeah,
Umeamua kusupport boy child kidogo.
No, it's important sana. I've seen men sacrifice.
I think she's a good girl.
Okay.
She's been a good girl.
It's only that Ayana, I've seen so many men struggle out here, do so much, then in return, it's a very painful punch in wanapata because it's not a good thing. Ukae na mtu a struggle, a sacrifice a lot. Like I imagine there's a guy who was supposed to go to UK. Just because and I expect mtoi yet to postpone all the plans and he accepted to be a dad. Only to miss opportunities, then later to learn that hata mtoto si wake, he has been used the entire time. Hata wewe mtu kama dem kama huyo, if you are God, ungefanyia huyo dem?
Yeah.
So it's a punishment by God.
Si ni kitu painful?
It's a pain.
Acha you sacrifice a lot of brain. Na those are some of the reasons tulikuja na hii channel to target even the young people to create those societal talks which are important. Where do you put your priorities? Because it's important. Wewe unaweza mwambia tu ni wake because maybe out of love, unajua love is blind. You don't have that time and even that mind to start doubting out of love. No? Utasema okay, it's mine, blah blah blah. Let me do what I have to do. Let me take care.
Yeah, but kama mnapendana kwa nini you cheat?
No, cheating. Even those, how do you know that you love someone?
You love someone by the way.
Nikiuliza kama wewe sahi, nikikuuliza, how would you know that you love him?
Okay, si wenye huwa ninamtreat actually. Venye tunaishi na yeye. Kama sisi tuko na yeye 24 hours, 24/7 tuko na yeye.
No, of course, kwani you don't work? Quite
No, hata akiwork si ameniacha kwa nyumba, by the way ana provide.
Unajua ukisema uko na yeye
Oh, I get.
Yeah.
24/7 it means akiwa kwa ofisi uko na yeye, akiwa wapi?
Azi, ni venye. Okay, ananiprovidea vizuri. So kwa nini niende nje na niko na yeye?
Mbona why would someone cheat though?
He's good. Watu wana cheat kwa sababu ya mambo mengi. But kulingana na mimi, siwezi nikafanya hivyo juu first napenda.
Kulingana na why would you cheat on her?
I wouldn't, definitely would not. Yeah.
So first hajaona makosa yangu, sijaona yake, tumekaa tu vizuri.
Some of us attend classes.
Ananifurahishanga sana.
Some of us attend classes za Kibe. You know Kibe very well.
Oh yes, I know Kibe at least.
You know Kibe, si ndio?
Yeah.
Wanasema msichana akiaddress hivi ni red flag, true or false?
Yes, of course. Because mimi na
Mambo fiti sana kabisa. Ah, kwani ni watu wa few tu wananijua huku, nyinyi ndio hamnijui, lakini mtanijua leo. So umesema Kibe says that
Mm.
hiyo ni kulingana na yeye.
wanasema unajua especially this African setup siku hizi Ya kitambo imechange. Siku hizi dress code zimechange za madem. Does it have something to communicate character? Are you a fashionista ama?
No. No, mi naweza sema dressing code hakuna venye interfere na tabia ya mtu by the way.
Ni hiyo ni
Unaweza kuwa unavaa marinda rinda hivi lakini
Why do you dress marinda rinda?
No, I don't dress marinda rinda.
Even though you dress.
Yeah.
Are you comfortable like dressing it?
I want, yeah, I am because I choose to believe she's dressing like that for me as well. 'Cause, but kama yuko na mimi siwezi taka avae hiyo.
Oh.
But if she's with me then I'm okay.
Unajua saa zingine wanasemanga beautiful women dating a beautiful or marrying a beautiful lady is like planting a banana ama planting sugarcane inside a public school. Anytime wanafunzi wako njaa, masi mkulima peke yake anawaona watu wengi na vile vitu zinapita, vitu ni mingi. Ni aje bro? Have you subscribed? Have you subscribed? Check Comrades Flavor. Check Comrades Flavor. Comrades
Comrade Flavor.
The only flavor. Acha kuonyesha, acha kuonyesha, muonyeshe. Acha kuonyesha.
Uh-huh. Yeah.
Okay.
So, So ulisema dress I determine color and you are okay with it.
No.
Yeah. As long as ako na mimi.
What is your take on checking partner's phone, for instance? Checking partner's phone.
Eh, si mna trustiana actually.
Are you free? Can you leave your phone in the house uende ushago kama umesahau and you feel comfortable akiangalia?
Okay. Si mbaya kakiangalia.
Nafaa kuwa nikiangalia.
Yeah.
Hata siangaliangi
But anyway, we trust, tunatrustiana. So
I want to give you a challenge.
Mingi.
Si unampenda na kupea. I just want to give you a simple challenge. You know, you have a Valentine's challenge. And I'm pretty sure you are strong and able. Are you strong? Are you strong, mami? A whole mother is a strong. Someone who can push. Someone who can push anything in life. Wanasema pray until something happens. Someone who can push, I'm very sure you're strong. Si ndio? We were giving offer. We want to take a couple to Zanzibar.
Oh, bottle top.
We want to take a couple to Zanzibar.
Yeah.
Tukasema it is not us actually, we always do this thing live, watu ndio wana sponsor, not us sponsoring the entire channel. Tukasema let's look for this couple who look good together, take hapo mmepita. Wenye wamejiamini, mmejiamini kwanza, take. Wenye wanajua hawezi jiembarrass, take. Then tufanye nini? Angalia simu zao if they are cheating.
Yeah.
Kama kuna umalaya ndani, sau Zanzibar, just laugh at you. That's the best I can do. Kama hakuna, si unajua nayo, kama umalaya si yangu. Maybe bwanaka anagonga beshte yako. Do you know the apple does not fall away from the mother tree?
Ah,
Do you have a good friend mwenye akona namba yake?
haiwezi.
Nikwambie kama ni red flag.
Yeah.
Wow.
Yeah, but we trust each other. There's nothing.
So, ndo maana niko
Sasa hiyo nani distract mbaya.
Tukasema 2 nights Zanzibar. 2 nights Zanzibar. Are you that couple? Now I want to ask you sasa, are you that couple?
That's a good offer by the way.
But are you that couple? The offer is good. But are you that couple?
Yeah, I think so.
Are you that
Babe, unaonaje?
Yeah.
Ever been to Zanzibar?
No.
Ever been to Zanzibar?
Once kitambo kidogo.
Kitambo kidogo.
Hey, nikiwa shule, ilikuwa school trip.
Oh.
I wouldn't mind going back there.
Ulisoma wapi?
Hiyo time nilikuwa university fulani na hapo hivyo, lakini
Au ipendi? Kama ipendi ni sawa. Ni sawa kama unaiweka siri.
Ilikuwa sport.
Ilikuwa sports.
Sasa napenda kuenda na mama.
But I want you uende na yeye.
Tuende na mama.
You have your phone here. Mimi nasema guys, mtoto akililia wembe mpe nini? Mpe panga. Amelilia wembe, wamelilia wembe. Kwenda Zanzibar ni tamu, but swali ni je, uko na uwezo wa kutoa simu kuweka password bila excuses? Mimi niko ready. Mkiwa ready ask. Aje bro? Umesubscribe?
Mi niko
Bado? I'm yet to come. Na nimeona hii barabara kidogo.
Uko na mafans?
Nimeona bado sina mafans, I need.
Eh, mi niko sawa, lakini sasa juu simu yangu iko karibu kuisha moto. Maybe tunaweza anza na ya
Ah, ah, acha nianze na yako nisishe.
Isishe moto.
Hizo ni excuses I get from people cheat. Simu moto, unajua nini?
Ah, no. I don't cheat. Okay. Okay. Think it is on. Umechoka mama?
Yeah?
Umechoka?
Kama mama ichoko sijali.
Sijali. Taenda tuonje kanyama.
Utapumzikia huko Zanzibar.
Oh, exactly.
Sasa nitulize boli. Usikie mambo. Ever kissed any lips before? Bro, sema ukweli mimi hapa. Usianze kusema oh bro, baadhi umechoma. Mimi nachomanga tu. Maji sijui kuficha mtu. Kama nimfiche nikipata na cheat.
No.
Yes, sasa ndio. Hakuna namba ya mabeshte wako wangapi madem?
Okay, I don't know, but I know three of them.
You will know today what they are talking about you behind your back. Tunaanza na exclusive word, guys. If you are underage, we are sorry. But I believe there is no underage hapa. Are you underage?
No.
Ah, no.
Yeah. Oh, angekuwa underage ungekuwa pedo, but you are not a pedo. Ungekuwa sawa.
Yeah.
Tunaanza na the word horny.
Yes.
Maybe dem amemwambia horny. Tia horny.
Funny.
No results found. Nasema tunaanza na the word horny.
Oh.
Si ati nimeona the word horny. Come, C U M. No results found. Umemsave aje?
Nani hiyo?
Your wife?
Oh, sweetie.
Sweetie.
Na maemoji kama milioni.
Sawet.
Ete baby umenisave aje?
Funny enough, wait iko lakini sitaki kukwambia iko wapi. Si kwa msichana mwingine. Siwezi sema vitu zenu. Hizo ni exclusive but iko. So whatever you are telling him sitaki kujua hiyo ni yenu. Ndio maana nimemuuliza hali amekusave aje. Oh. Smash.
Naamua lazima ujaribu zote.
BNB. Kev bro alikuwa anakuambia nini? Mbona alikuwa anakuuliza kama unajua ma BNBs. Wewe ndio unakwanga chairman wa BNBs.
Ah, niko kwa hiyo biashara ya marketing kidogo.
Oh. Abortion. Na hata hiyo uko kwa hiyo biashara, hebu tuangalie. Inaweza kuwa uko kwa inaitwaje? Kwa hiyo ni aje? Kwa fiti. Inaweza kuwa uko kwa hiyo biashara pia ya abortion.
Ah, hapana.
Haiko hiyo. Pregnant.
Sema lazima upate. Sijali.
Unasemaje mzito? Acha panga imeliliwa hapa. Tuwapatie. Haya iko. Tuangalie. Si anarudi ama hajani?
Ameamua kurudi.
Ah, nasema mtoto amelilia wembe na anataka kumpatia panga hapa.
Patie Panadol. Panadol. Mwenye anaokolewa aokolewe leo.
Aokolea si ndio? Kama mbaya mbaya.
Huwezi nitetea.
Aokolewe.
Acha nione nani. Huu unaona nani makosa hapa?
Eh?
Nani makosa ukiangalia?
Sitaki kusema. Lakini unajua naambianga nani sana?
Vote, vote. Ah,
Mabebi girl sana.
Oh, eh.
unasemaje? Acha kwanza ninyoe hao watu kidogo kidogo tu. Nione wanapangaje saa hii. Haya.
Eh, enyewe hii content umeipiga.
Wewe unaona nani ana cheat kati yenu wawili?
None.
Sasa niweke pitu.
Tumaji tumeisha.
No.
Hivyo ndio unanikunywa, imagine. Hivyo ndio ananikunywa.
Mabamba ile mapenzi inakuwa tamu.
Lazima.
Umenikumbusha demu wangu wa first year wa kitambo, some years back. Saizi ako na watoto watano, sijui na nani, hata tu aliniacha. Alikuwa ananikunywa kwanza, mistari nilikuwa namwandikia before nilale. But who's God, man?
Whom's God?
Sasa niangalie tena Smash nimeangalia.
Mm.
Tuangalie.
Ay, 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 Comrade Flavor.
Nataka kuangalia gani? Nasemaje mzee?
Niaje?
Fiti sana.
Leo nimekutana na wewe live.
Hey, leo tuko live.
Nimeona tu haja tu nikusalimia tu kawaida. Mambo?
Uko fiti lakini.
Ay, ay, hata siwezi ongea.
Niekelee bet tu.
Yenye itatokea,
Nile ekelea bet.
kinaona nani atawin, huyu atawin. Sio na wasiwasi.
Eh?
Na wasiwasi.
Kuna wasi.
Ay, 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 ay. Kama nikiona
Ah, usijali. Patia huyo nitamshtua.
Mm. Aha.
Ni save hiyo namba.
Mm. Na uko na mafans eh?
Bosho protection.
Tutaanza kuwatch babe eh? Mm.
Sema ikienda vizuri.
Sure. Mm.
Inaweza enda vibaya unichukie bure.
Oh, bye. Aya, yeah, bye.
Protection.
Hatuhope hivyo lakini tutahope kitu kama hiyo.
Kiss, eh?
Mm. So.
Fine.
Aha. Auamini?
Ay, ay, ay. Acha niangalie kiss.
Ah. Mm.
Unajua watu wananidistract hii simu yako sana hadi nazisahau. Tuweke gani?
Okay.
FUCK.
Mhm.
Kama simu ni
Jua. Ah?
Ah, naangalia gani man?
Mm. Mm.
God damn it, God damn it. Naangalia gani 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 gani.
Mama, jua ikugonge sana. For some. Mama, you're hot. It's hotter than the sun.
Bro, sitaki kuhate. Sitaki kuhate.
Naona usha hate venye umetafuta hizo majina.
Ah, ah, najaribu kuzisearch, nazisearch, nazisearch.
Eh?
Sitaki kuhate.
Mm.
Relax. Nataka ya Maimuna. Nasikianga wasichana wanaitwa Maimuna. Ya mamaz.
Mm.
Acha nikuashie.
Your one and only oxygen. Where you go, she goes.
Mm.
Where she goes, you go. Panguza screen vizuri. Nipe, weka password.
Ah.
Angalia nini?
Mama, I hope tutaenda Zanzibar.
Yeah, acha nitengeneze.
Mm.
Ah, screen najua kuunda.
Screen anajua kuomba.
Inaweza kuwa.
Mm.
Mpaka sasa nipige simu ya mama majembe tu.
Na yangu
Iekelewe mama ama ipigwe majembe tu yani.
ya,
Nimengoja simu yako sana na curiosity.
hadi yangu ametafuta mazee. Hadi nikapata kajasho kiasi na niko sawa.
Mi ni hater. Mi, mi imagine furaha yangu ni mkiachana. Inaniongezea unga kwa table.
Ah, tuachani. Haiwezi.
Okay.
Kama aje sweetie.
Yeah.
Ati switi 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 haikuwa rahisi.
But iko almost haikai sana kuzima.
Peleka tu stands. Unaona ukishakuja kwa daktari, usikuwe na wasiwasi. Daktari ndiye anakuambia kama kidogo hiyo ugonjwa ni fever tu.
Mm. Ilikuwa inafanya nini screen?
Bu weka password sasa tu. Asante.
Screen imechapa ama?
Ai, screen iko sawa, screen sabaya haija haihang.
Ina hang kidogo.
Mimi sioni kama ina hang.
Ala. Oh.
Ina hang.
Hapana.
Aha, okay.
Tulia tu plus 296. Sijali bro. Ukigongewa nitakuweka kwa group fulani yenye watu wamegongewa wanakaanga, huwa mnalia pamoja.
Ah, hapana.
So tunaachilo.
Acha nikutengenezee hapa.
Ah, usijali. Simu ikishaingia kwa mganga inatokaje? Sure. Ushaipatia mganga pesa then uambie mganga umechange mind. Kishaambia mganga huwa kitu na ama umechange mind. Are you strong?
Yeah.
Asante. Tunaenda. Bro, now be strong.
Mhm.
Umesemaje your other half?
My heart.
Karibu wako. Huh?
Mhm.
My heart actually.
Your heart.
Oh.
Whoa.
Wewe. Mm.
Nunua samp guard sasa. Your heart. Ndio engine kabisa.
Kama umenisave hivyo, umenisave poa.
Tunaanza na honi, honi, honi.
Yeah.
Huja text mtu uko honi. CUM, did you come inside aiko? Wait.
Eh.
Sidhani anaweza hizo vitu.
Ile yenye iko bado nimeona iko tu hapo. Yenu iko tu hiyo ni P2 P2. Did you P2 that thing?
Mbona nimeanza kupatwa na stress ni kama ni simu yangu.
No.
Babe, I hope hujachoma.
FUCK. Oh.
Ala.
Tu ngoma fulani ya SDA nikifanya mguu hivi. Hey. Hey.
Umeona nini?
Hebu kaa hapo kidogo. Ah, relax man. Take your time.
Ama ni tatu zetu, ama ni zetu zimetubamba.
We, smile tu huko.
Zimekubamba.
FUCK. Hii inanipeleka pahali. Relax tu mama, usikuwe na wasiwasi. FUCK hii inanipeleka pahali. So you were to ghost me after smashing me. Fuck you, men are dogs sana. I'm very sure hata kama sijui I will go mayak.
Steve.
Si tu hivyo.
What is
Huh?
relax.
No.
Easy power. Relax.
Inaweza
Ah, hii inapigwa na nani? Relax, si uta receive tu, si uko na BBs hapo. Unaitwa
Yeah. Tulia. Na usikae karibu na barabara sana.
upande tusimame hapa basi, tusimame hapa dakika moja asitusumbue.
Aha. Eh. Hmm?
I take ai. Tunaanza hii from 23rd, ini 23rd.
Huyu ni nani?
Takuiget vizuri. Thanks for your gigs. Where are you headed to? Oh, sorry, I am Gormayak from South Sudan.
23rd. Ah.
But I could tell from the height, I'm Tina from Nairobi. But by the way, it's my day two in Kenya. First time in SGR. I'm headed to Didiani. Going for a short holiday. Alone and single. Mind if I tag you along? Bibi yako anasema, sounds tempting, only that I got my guy with me here.
Eh.
The one sleeping next to you. You are all snack though. I love them tall and black. Though God never gives you what you want.
Ah, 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 ah.
Never tried a Sudanese before, though I heard you guys are blessed all of. Quotes all of. That is a married woman flat. Jamaa kamwambia you forgot to state all over vertically, horizontally and financially. Ati oh boy, niue bas.
Ah.
Nothing excites my clitoris like a tall black African man with a taste like yours. Jamaa akamwambia follow me to that toilet after 2 minutes. Don't ask questions. We have even risk in planes. I will maintain the door. Just push yourself in. Bibi akasema before you leave, I hope you have condoms with you.
My phone.
Just in case. Small world, big things, you know. Yeah. Hey. Bro, ni bibi yake I got you. Come. On my way, I had to ensure these junkies are asleep. My friend. Let hapa naona ati bitch, your deep throating game is an A plus. Kwani huyu ni nani never had such a quick perfect like I've just
Eh. We Tina, hii ni simu yako ama
you must be a bedroom porn star. You must be a bedroom star or a saved black porn star.
unatumia na mtu?
I enjoyed it. Big deal. I will remember this day and write a book and name Sex in Train with a Virgin Devil. Bibi yake akasema you're funny as fuck. Imagine I can't even sit well. How do you penetrate these ladies surely with all that fuck?
Eh, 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 eh.
Is it a 10 inch or even more?
My Lord.
Imagine I will not even fuck with my guy because honestly he will notice.
What?
Then akamwambia anyway, let me sleep. We have a long way ahead. Let's chat later.
Hii chat yote.
Ati hey, see you maybe back in Nairobi. We are headed to Shanzu.
Eh.
Bibi yake akamwambia, jamaa akasema I can't wait.
Hebu karibia hapa.
I made my journey, you made my journey wonderful and juicy.
Sai.
I will not forget. I will keep in touch when you shower with the dollar.
Aya, kwani unisikii?
When you shower me with the dollars. That's what I do best, don't worry. 24th January, morning, Mr. Dollars. Hey, you aren't responding.
We.
Kamwandikia tena, the fuck are you around? Jamaa kamwambia wrong number, who is it? Bibi akasema like seriously? So you were to ghost me after smashing me? Fuck you, men are dogs. And yani was smashed in the toilet.
Hebu kuja, kuja hapa.
Ah, uze mkoro lo mkubwa.
What?
Mpati kuja rudi tu baby girl nikusaidie tu hapa asikuue usimpige. Hizi ni hali ya dunia ama ajiweke password ajione. Nimeonyesha ama utampata.
Eh,
What? Ni nini inaendelea?
hii ni simu yako hii ama unatumia na mtu?
Si ni simu yangu ama?
Huu ni wewe. Hey,
Okay, ni nini Steve umeambia?
ulifanya nini SGR?
Babes, hata unajua hakuna. There is nothing, babe.
Ah ah.
Sijaona kitu.
Hakuna hakuna kitu ulifanya sija.
Wacha kunibeba ufala. Unajua 23rd ilikuwa 20 ilikuwa 23rd 23rd January.
It was on 23rd, yeah. Yeah.
Mpeleka birthday date.
Yeah, but okay, ni nini
Eh?
Ulimpeleka wapi?
umemwambia?
Mpeleka Mombasa.
Tulienda, alinipeleka Mombasa by the it was on Friday.
So ha, Ulifanya nini kwa SGR?
Okay, mi sijafanya kitu.
Ukiwa nimelala.
Be honest.
Actually, sijafanya kitu.
Wacha.
Nifanye nini?
Okay, mlienda Mombasa, si ndio?
Yeah, tulienda na yeye. Si okay, birthday yangu ilikuwa on 20th, akasema Friday because it was 23rd na itakuwa weekend atanipeleka Mombasa.
Using SGR.
Na si ndio tukaenda. Hakuna kitu ingine, si tulienda na tukaspend tu Mombasa vizuri.
Ehe, alafu? Ah, ah, alafu? Ah, ah, nimeuliza kwa safari. Na ujibu?
Hakuna babe, kwani ni nini babe?
Okay. Okay. Ah, wacha nikuonyeshe.
Hakuna.
Uko na password? Juu hata sijui.
Steve, ni nini mbaya? Mi sijafanya kitu.
Na siangaliangi simu yako nikidhani wewe ni msichana mzuri.
Siza
Kumbe niko na bibi malaya. Hebu angalia.
Sasa hii ni nini shwari? Mi sijafanya kitu.
Huyo ni wewe ama sio? Ah, ah, angalia.
Hizi chats. Gor Mahia ni nani hizi?
Gor Mahia sijui go. Who the hell is that? Alafu hizi ni takataka gani?
Mi sijafanya kitu shwari.
Eh, unaniita babe babe. Boss, unajua wacha kuniita babe na wacha kunikaribia, nitakuweka kofi mbele ya watu.
Babe, mi sijafanya kitu. Babe, unajua nakupenda. Babe, hakuna kitu.
Nataka nikuweke kofi.
Babe, yani wataka kunipiga kofi sasa kwa sababu ya vitu umeambiwa na huyo.
Ah, oh, unaona umeandika nini?
Mtu ambaye hata wait, mtu ambaye hata
Mimi hata sijaongea.
Unajua
hatumjui shwari, mtu ambaye tumepatana naye kwa njia
boss, vitu nimefanyia udem, nimemtoa Moshadha kwao.
katika siku zote, leo ndo unakuja kunipiga kofi.
Eh?
Babe, leo ndo unakuja kunipiga kofi mbele ya watu surely.
Like 3 years ago. Eh, tukakuwa na kakitu. 2 years tumeishi pamoja. Kuna mtoto lizaliwa eh?
Mi sijafanya kitu.
Last year but one October.
Sijafanya kitu surely.
Imagine.
Babe, mi sijafanya kitu.
Ah, ah, oh, don't babe me, hebu kuja hapa.
Babe, usikuwe hivyo. Babe,
Nataka kugongwa na gari useme nilikugongesha gari.
babe, usikuwe hivyo babe.
Takataka, who is that? Gor Mahia, sijui go Gor what.
Babe, mi sijui ni nani.
Na ulismashiwa kwa tu.
No, kwa nini nismashiwe nikiwa naye? Babe, nampenda, surely nampenda.
Unashika
Babe, nakupenda.
Na ulikuwa wapi bro?
Babe, nakupenda. Babe, wacha kumsikiza.
Ukiwa SGR ulikuwa wapi wewe?
Babe, hatumjui. Inaweza kuwa babe ni prank.
Wewe ni explain.
Ah, hii ni ile fala, hii ni ile ng'ombe.
Babe, watu wanakuanga na prank. Babe, babe ni prank.
Ah, ni ile Sudanese. We, hebu
Babe ni prank.
Mlikuwa na Sudanese hapo.
nitakugonga. Eh, alikuwa ameketi, alikuwa ameketi.
Babe ni prank. Like seriously, babe ni hao watu hata hawatujui.
Unajua hizi viti tatu za SGR.
Mm.
Eh, sasa vile tunaweza kuwa na mtu mwingine, of course nimelala at some point, safari ni ndefu. Kulikuwa na ng'ombe fulani refu hapo.
So nyinyi
Ni hiyo Sudanese hiyo?
Babe, mi hata sikumbuki babe mtu kama huyo. Si tulikuwa babe tumekaa na wewe. Babe, si ulilala babe, hata nikakuja tukalala.
Fuck you, babe, babe nini?
Babe, unanitusi.
Ona vitu una, ona vitu unaandika.
Babe, swali unanitusi mbele za watu.
Eh, ni
Na unaenda tu hadi unafuck na your that guy.
Sijafanya hivyo, kwani mnaniekelea? Aki acha kuchoma.
imagine eno ne guya moto eh.
Babe, sijafanya hivyo.
Sasa bado ulimpeleka tu Mombasa bado.
Babe, acha kunitukana. Babe, acha kunitukana.
Mlikaa Mombasa how long?
Babe, acha kunitukana.
Nilimpeleka hadi Shanzu. Eh?
Mhm.
Wewe ebu kaa hapo.
Babe, nakupenda.
Ujue ukinikaribia nitakuharibu hapa sura.
Hebu ni explain kitu mimi nielewe.
Eh.
Bro, uko na dem SGR.
Aha. Mm.
Anadishiwa umelala.
Mm.
Anamaliza bado amerudi kwako. Mkafika Mombasa.
Imagine na, na nilitumia, unakumbuka nilitumia pesa ngapi? Nilisave boss 150,000 ndio upeleke umalaya kwa choo.
Babe, mi siwezi nikakufanyia hivyo. Siwezi nikakufanyia hivyo.
A whole 150,000.
150K yani.
Tumeenda
Babe, siwezi
Mm.
kafika Mombasa na SGR.
nikakufanyia hivyo. Babe, twende tukazungumzia kwa nyumba.
Mm.
Tukaenda kwa nyumba gani?
Mm. Hebu niweke hapo.
Hiyo nyumba hata ukai tena.
Ah.
Mimi nalipa rent, unapeleka umalaya kwa choo. So tukaenda Shanzu, Diani, coastline kama yote hadi Wild Waters.
Mm.
Eh? Hiyo place yote nimempeleka
Hizo amedishiwa tu na ulipelekwa
Babe, siwezi
na ni Januari
ndio mzuri.
nikakufanyia hivyo babe.
mzima.
Babe, usinichukulie hivyo.
Unajua Januari venye kumekauka, natoa pesa yangu hivi, mnapeleka umalaya.
Babe, usinifanyie. Babe, nakupenda.
Unajua
Babe,
Wewe bro,
nitapiga mtu.
twende kwa nyumba.
hauna bibi, hakuna hapo.
Eh?
Pia hata ukimpiga ni wewe una waste time.
Babe, twende kwa nyumba. Babe, bye, babe.
Ushajua ukweli sasa ingine.
Babe, twende tukazungumzie kwa nyumba.
Nimesema wacha kunishika na wacha kuniita babe.
Babe, twende tukazungumzie kwa nyumba.
Na unachukua 150K umesave. Haungefanya kitu cha maana naye.
Sasa si
Na bado Valentine's ulikuwa umpeleke wapi?
Babe, usinifanyie hivyo. Babe, najua nakupenda.
ah, ah, unapenda mi sipendani na malaya mimi.
Babe, I love you. Babe, nakupenda.
Ah, ah, we.
Babe, usinifanyie
Shut up.
Niaje mzito?
Shut up.
hivyo. Babe,
Ah, ah.
Mko poa?
Na, boss,
Sana.
babe, usikuwe hivyo babe. Babe, nakupenda.
imagine.
Serious.
Hata huyo mtoto tuko na son, we have a son together.
Babe, tumetoka mbali. Babe, tuko na mtoto.
Ah,
Uko sure hata ni wangu?
Babe, ni mtoto.
Ah ah. Hata huyo tunahitaji kufanya DNA.
Sasa hii babe unakuja kuruka mtoto.
Eh, sasa kama unaweza kuliwa kwa choo, nitajua aje kama Junior ni wangu?
Babe Junior. Junior babe. After all babe Junior unakuja kuruka mpaka mtoto.
Mi hata hiyo macho ikae yangu hiyo. Huyo mtoto
kubwa. Ushajua ukweli. Mimi nisaidie tu mic.
Hmm?
Ningewapeleka lakini kama imekataa imekataa.
Ah, hata kuna mahali naenda na wewe,
Babe, fanya
Saidia tu na
naenda na wewe.
Babe.
mic tu, mimi sina noma.
Ah, don't babe me.
Babe, tuende tukazungumzie kwa nyumba. You see these people, hawa watu hatuwajui actually.
Ah, Huyu mwenye alikukula unamjua?
Hatujui wametoka wapi. Babe, mimi simjui. Babe, simjui. Aweza kuwa hata sim. Babe, ni prank za huyo mtu.
Hata ni vizuri alikuchezea huko mwisho, alikwambia fuck you.
Babe, simjui.
So hata mimi nakwambia the same thing.
Babe, simjui.
Ah ah.
Babe, I love you. Babe, tuko na mtoto.
Ah ah.
Babe, tuko na mtoto. Babe, mtoto.
Ningetaka malaya ningeenda huko Sabina. Inaitwa kwa Sabina nini?
Babe, babe, mtoto babe, mtoto anatuhitaji.
Nijianike huko. Ah ah. Hata unanichafua. Ah, boss.
Babe, mtoto anatuhitaji.
Boss.
Mimi nisaidie tu mic, mimi nimeheshimu.
Bana. Boss, penye tumetoka na huyu msichana ni mbali wewe.
Babe, mtoto anatuhitaji. Kama babe, mtoto anatuhitaji.
Unajua nimekataa watu wangapi?
Babe, mtoto wetu. Babe, mtoto wetu.
Umekuja umechanukia Nairobi juu yangu.
Babe, mtoto wetu.
Eh, boss. Anyway.
Babe, fanya hivi babe.
Ah ah.
Basi kumbuka mtoto wetu peke yake.
Ah ah, there is no babe. Boss, nimeshukuru.
Babe, mtoto wetu.
Umeniondolea ngori. Ah, mtoto wetu na nani?
Mtoto wetu, babe, our child. Anatuhitaji.
Kwanza nimejua nitampeleka Kisii, Nyamira Express.
Ni mdogo, hata hajaenda. Babe, mtoto hata hajaenda shule.
Hizo basi za kwenda kwenu Kisii. Hey, very fast. Nampeleka huko na nguo zako utazipata huko. Na mama yako umwambie ulienda kazi ya umalaya.
Mtoto hajaenda shule. Babe, babe, tumeenda mpaka nyumbani. Sure, babe, watu wanakujua babe.
Ah, ah, ah. Ah, ah.
Babe, pole.
Boss, hebu toa hii nini?
Mimi nisaidie tu mic.
Mimi nijiondoe hapa kwa sababu sitawezana na hii kazi ya.
Babe, I'm sorry. Babe, usifanye hivyo.
Unataka nikutandike mbele yako?
Babe, usinifanyie hivyo. Babe, mimi nakupenda.
No, achana.
Babe,
Kando bag tu.
ni shughuli umeniletea wewe fala.
Utaharibia mtu gari, mimi sijakufanyia. Wewe ndio mimi hata si msudi.
Ah, kwenda huko.
Mimi hata sina 10 inches na unaniblame. Bro, chukua mali yako bana. God Mayaka ashafanya mambo. Nikatie hiyo kitu, mimi sisemi kitu.